Alright, karibu katika kipindi chako bomba kabisa cha Tamtam za Vijana kutokea hapa Bantu TV. Naamini hivi karibuni ulikuwa unakutana na matangazo mengi mengi sana ambayo yanahusiana na Tamtam za Vijana. Na leo kwa mara ya kwanza kabisa tunakwenda kikurusha hewani kama hivi hapa. Endelea kuangalia Bantu TV. Siko peke yangu, mimi ni Lydia William, ila nitakuwa pamoja na mwenzangu Husna Utoto. Bantu TV. Katika Tamtam za Vijana kunakuwa na vipengele vitatu, nikizungumzia mada pamoja na best friend, na ya mwisho kabisa ni games. Bila kusahau kwamba utakuwa pamoja na sisi watangazaji wako watatu, Lydia William pamoja na Husna Utoto pamoja na mwenzetu Fauzia Masud. Ila kwa leo Fauzia Masud hatukuweza kuwa naye, ila tuko sisi wawili na tutakaa nafasi yake. Au si Husna?
Kabisa kabisa.
Yeah.
Kweli mapenzi matamu, mfano wa sugar cane, mpaka najisi hamu, naomba kidogo nipe, acha nje nkule, aye mama nje nkule.
Okay, katika mada ya leo ambayo tumekuja kuandalia mezani ni kuhusiana na matumizi ya mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwa asilimia kubwa sana ya vijana wanatumia mitandao ya kijamii, lakini je, mitandao hiyo ya kijamii wanaitumia vipi? Leo tutapata kukufundisha wewe na kukuelimisha namna gani ya kuweza kuitumia mitandao ya kijamii na kuweza kukusaidia wewe kupata manufaa, nikimaanisha pia kuweza kukusaidia kupata kipato vile vile.
Kama alivyotoka kuzungumza mwenzangu Lydia William, leo tutaenda kuzungumzia matumizi ya mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua mitandao ya kijamii ipo mbalimbali, ikiwemo WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter na mingineyo. Matumizi ya mitandao ya kijamii katika nchi yetu imekuwa ikitumika mbalimbali, hasa kwa sisi vijana.
Yes.
Vijana wanatumia mitandao ya kijamii katika kujijenga kiuwezo wa kiakili, kusoma, kuperuzi mambo mbalimbali, pia katika kujitafutia ajira, kujitengenezea ajira mbalimbali. Lydia, hapo katika kujitengenezea ajira vijana, ni ajira gani hasa vijana wanaweza kujitengenezea katika mitandao ya kijamii?
Ajira zipo nyingi sana ambazo vijana wanaweza kuzitengeneza katika mitandao, tukimaanisha kwa maana kwamba hakuna biashara yoyote mtu ambaye anaweza kufanya bila matangazo. Tunaamini katika matangazo kwamba mtu anafahamu, okay, kumbe kuna soda ya Pepsi, kumbe kuna Coca-Cola ambayo inapatikana kwa shilingi fulani.
Kweli.
Kwa hiyo unapofanya matangazo kwamba kitu fulani kinapatikana kwa bei fulani, watu wanakuwa wanafahamu.
Yes.
Kwa hiyo hapo ndo njia mojawapo ya kujitafutia biashara na ajira ndipo inapopatikana, kwa sababu unakuwa unafanya matangazo. Na huo ndo utumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii. Lakini sasa kwa vijana wa sasa hivi wengi sana wanakuwa hawatumii vizuri mitandao hiyo ya kijamii, nikimaanisha kwamba utakuta mtu asubuhi anaamka, anaingia kwenye mtandao, si ndio, Instagram, anaanza kuperuzi na nini story, anaingia kwa role model wake au niseme labda wakina Diamond, wakina Hamisa,
Yes, na takwimu nyingi zinaonyesha kuwa Tanzania ndo mtandao wa kijamii unaongoza kutumika kuliko nchi nyingine za East Africa.
kwa sababu unapendwa sana na vijana. Sasa nisikilize Husna, mtu anaingia Instagram anaanza kuangalia, okay, Diamond alikuwa wapi jana, alikuwa anafanya nini, amevaa nini leo, amefanya nini.
Anafanya nini?
Haya ni matumizi ambayo tunayaona kabisa kwa kijana hapaswi kuyafanya. Kijana unatakiwa ukiingia mtandaoni unafahamu, okay, leo nimeamka na kitu fulani, mi biashara yangu labda ni ya maji, maji yangu leo nitaenda kuuzaje, yaani jinsi gani ya kuweza, kama labda jana uliuza chupa 100, unahitaji uongeze chupa zingine, utajitangaza vipi? Unaingia kwenye mitandao, unawatafuta marafiki zako, unapost biashara zako, unawatangazia watu kwamba na biashara ya maji inafanyika hivi, watu wanakufahamu wewe, wanafahamu biashara yako. Hiyo ndo namna nzuri ambayo unaweza kwa pia ukaifanya ikakusaidia wewe kupata pesa. Na ndio maana tunasema mitandao ya kijamii kijana unatakiwa uitumie kwa ajili ya kuletea wewe manufaa na sio kwa ajili ya kupoteza. Kwa sababu kumbuka kwamba unachokifanya sasa hivi kinaishi katika mitandao.
Kweli kabisa, inabaki historia.
Unaweza ukakaa pia unatengeneza picha, unapiga picha, unapost picha, zipo za ajabu zingine zinaacha sehemu kubwa ya mwili wako. Unaposti picha za namna hiyo katika mitandao. Ndio unafurahi kwa wakati huo kwamba ninapata like nyingi Husna. Unajua picha kama hizo zina like kama hizo, tunapata like nyingi kwamba unafurahi kwamba nina like, watu wananipenda, wananifollow, lakini wanakufollow kwa lipi? Watu wanakufuata
Halafu watu huwa, yani watu wengi huwa hawafikirii kuwa hizo picha ambazo wanaposti kwa kipindi hichi huwa zinaleta athari kwa baadaye.
baadaye.
Kwamba mtu unapoposti picha fulani labda unaonekana nusu ya mwili wako, kwa baadaye vile unapokuja kuomba kazi au unapokuja kutaka kufanya kazi kuwa mtu fulani katika jamii, Watu wanafuata feedback, yani wanarudi nyuma kuangalia wewe historia yako, atakuangalia sehemu.
Na wanashuhudia pia kwa hawa role model wake kwamba utakuta labda sasa hivi anafanya kitu fulani cha kimaendeleo, ndio watu wanaposti picha za nyuma. Ah, huyu si alikuwa hivi.
Inawatokea wasanii wengi na watu maarufu wengi.
Kwa hiyo kama kijana anatakiwa kuwa mjanja kutumia mitandao ya kijamii vizuri. Uitumie kwa ajili ya kukunufaisha wewe binafsi. Uitumie mitandao kwa ajili ya kukupatia wewe kipato. Kuwa mjanja, usikubali kuwa mjinga. Yes, mtazamaji wa Bantu TV unaendelea kuangalia Tamtam za Vijana, na sasa hivi tupo katika kipengele cha pili cha my best friends. Naona tayari tumeshapata ugeni hapa studio. Tumetembelewa na msanii wa muziki wa kizazi kipya, nikimaanisha Bongo Flava, anaitwa Pizzo. Pizzo, wengi wanakufahamu sana kama Pizzo kutokana na kibao chako hiki cha Nipe.
Yeah.
Lakini leo katika Bantu TV unaweza ukajitambulisha kwa majina yako kamili ambayo umepatiwa na wazazi wako.
Okay.
Yeah.
Kweli mapenzi matamu, mfano wa sugar cane, mpaka najisika hamu, naomba kidogo nipe, acha nje nkule, aye mama nje nkule. Yo, classic voice hapa Pizzo kutoka One Team Classic. Mimi naitwa Pizzo, natoka One Team Classic Management. Niko na wanangu hapa na Nixon, niko na Ahmad leo kwenye Bantu TV.
Wow, nimependa kujitambulisha. Karibu sana Bantu.
Pamoja sana. Shukuru sana.
Mtazamaji wangu, unaendelea kuangalia Bantu TV. Katika kipengele hichi hapa cha Best Friends, kama kawaida yetu, dada Husna anatuongozea kwanza maswali ambao wanauliza wageni wetu siku ya leo.
Ya, katika Tamtam za Vijana leo tupo na Pizzo kama ambavyo ameshasema Lydia hapa. Na katika kipengele hichi cha Best Friend na Role Model wake tutauliza maswali mbalimbali marafiki wa Pizzo. Maswali ambayo yatamuhusu Pizzo. Tupo na Nixon pamoja na Ahmad. Swali langu la kwanza moja kwa moja litaenda kwa Ahmad. Okay, ni aina gani ya mziki ambayo anafanya Pizzo?
Pizzo anafanya Bongo Flava ambayo ina maadhi ya Zuku.
Bongo Flava ni mahadhi ya Zuku.
Ya Zuku.
Okay, swali lingine ni ambalo atalijibu Nixon hapa, ni msanii gani wa filamu ambaye Pizzo anampenda Tanzania na nje ya Tanzania?
Yeah. Ngoja nianzie nje.
Okay.
Nje ni Jason Statham.
Yes, yo.
Ni kweli kabisa yani.
Yaani kaappreciate hiyo.
Yeah, yuko perfect.
Inapendeza zaidi. Swali lingine ambalo atalijibu Ahmad ni mpaka sasa, mpaka muda huu Pizzo amerekodi ngoma ngapi?
Pizzo amerekodi nyimbo nne, lakini ambayo amerelease YouTube kwenye channel yake na watu wanaijua ni ngoma ya Nipe moja. Ni amesharekodi nyimbo nne.
Ngoma ya Nipe ndo ipo tayari nasikika.
Ndo habari ya mjini.
Okay. Swali la mwisho atalijibu Nixon ambalo ni aina gani ya chakula kipendacho Pizzo hapa? Msosi gani anaupenda sana?
Jamaa ana love kubwa sana na wali. Wali nyama.
Kwamba ubwabwa tena.
Yeah.
Yeah, ugali jamaa sijai kumwona anakula tangu nimekuwa naye.
Ila Pizzo namuona anaposti sana kila wali samaki.
Yeah, yani inapofika kwenye swala la wali samaki, wali nyama, umtoi.
Sasa sawa sawa.
Ubanduki hapo.
Yeah.
Okay, Husna ameuliza maswali matano na mimi hapa nitauliza maswali matano. Lakini pia maswali yangu ni ya kujibu yes au no.
No.
Sawa, naanza na Ahmad.
Yeah.
Pizzo ni Mtanzania?
Yes.
Pizzo ni mcheshi?
Yeah, yes.
Pizzo anapenda kuvaa nguo za mtumba?
No.
Pizzo anasomea hotel management?
No.
Pizzo ana wapenzi wawili?
No.
Mbona mmestaki? Au kisa nimemwangalia Pizzo?
Hapana, hapana, wako sahihi.
Asanteni. Na hiko ndio kilikuwa kipengele cha best friend. Tumepata kuwauliza maswali Pizzo pamoja na marafiki zake wawili. Endelea kuangalia Bantu TV wakati tunaelekea katika kipengele cha tatu cha michezo ama games.
Chezo.
Okay, tunaingia katika kipengele cha tatu katika Tamtam za Vijana. Kipengele cha tatu ni mchezo. Hapa Pizzo pamoja na wenzako kuna karatasi tatu hapa nimeziweka.
Okay.
Kuna maneno ambayo yapo humu ndani.
Yes.
Kuna truth Karatasi yako inasemaje?
Ah, yangu truth.
Truth.
Yes.
Okay? Uniambie ukweli lakini.
Haina noma. Haina.
Kati ya marafiki zako wawili ambao umekuja nao pale studio, kuna mmoja hapo basi kuzingua akakuchukulia nini msichana wako demu yani?
Ah, hapana. Hatujawahi chukuliana demu wala nini kwa sababu always tunaishi kwa respect, unajua sisi ni marafiki ambao tuko real, hatuko fake, unajua. Yeah, so kwenye issue za mademu hatujawahi chukuliana, kila mtu anamheshimu mtu wa mwenzio na vitu kama vile.
Ila nimesikia nani girlfriend wako mzuri kinyama, nataka uniambie.
Yes, unajua brand lazima iendane na kitu ambacho unamiliki. Yeah.
Sawa. Kaka Rahman.
Mimi nilikuwa na dea.
There. Aise, mchezo umeufurahia sana mpaka chakula.
Yeah.
Yeah.
Okay, hapo ninaomba
Lazima athubutu.
yaani unavyoonekana tu ninachokuomba utafanya. Naomba unifungulie kipindi cha nyimbo cha
Okay. Anaitwa Country Boy na nyimbo inaitwa Calabash akiwa amemshirikisha Nikki wa Pili. Respect ziende kwa S2 Keys akiwa amemada mchongo huu, na inatufungulia show yetu ya Talent Base kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 10 mchana. Upo nami Kipara Solo mwanzo mpaka mwisho, na kwenye mitambo tupo na DJB. Bila kusahau sitakuwa peke yangu leo, tumepata bahati ya kutembelewa na Mlimbwende Lydia. Atakuja kutuelezea namna gani game ya Bongo inafanya vizuri pande za Marekani.
Asante, asante.
Kaua, kaua.
Nitakupa nafasi ya kukaa hapa. Okay, Nixon.
Yeah.
Umepokea karatasi gani hapo?
There.
There.
Yeah.
Napenda music. Naomba uniimbie.
Da, mtihani.
Alafu umesikia nilivyosema?
Tuimbie nyimbo nzuri.
Yeah.
Naomba uniimbie.
Ah. Uzuri wa sura ni wa kwako mrembo. Oh. Smile na tabia, chunga wako mwenendo. King wa malavi davi na kwepa skendo. Hey, ninachotaka ni mapenzi, ninachotaka ni mapenzi, ninachotaka ni mapenzi.
Ndio. Wote.
Kaua.
Asante, asante sana, asante sana. Na mimi mchezo nimeufurahia.
Yeah,
Very true, very true.
Na mwenyewe nimefurahia.
Yeah.
Nimechezea. Asante kabisa.
mchezo mzuri sana.
Okay, karibuni sana Bantu TV.
Wameutendea haki.
Tunashukuru anytime.
Okay, labda Husna, kama na lolote la kuambia.
Mi na swali la mwisho ambayo nitamuuliza Pizzo. Una matarajio gani kwa sasa hivi katika muziki wako?
Kwa sasa hivi nina project moja ambayo tushaiandaa mpaka sasa hivi iko ready, inaitwa BFF, Best Friend Forever. Yeah, tunachomoa betri na hii kwanza, alafu nitakuja kuachia ngoma. So hii Best Friend Forever itakuwa tarehe 4 mwezi wa 10, itakuwa Peace Park.
Tutakuwa na show hapo, si ndio?
Yeah, Peace Park Kigamboni, swimming, free transport, lunch kwa mtonyo 10,000 tu.
Aise.
Yeah, so hii tumeandaa mimi na timu yangu nzima, sio tutakuwa na mabongo superstar artist, tutakiwasha pamoja wakiwa na mimi, tutakuwa na special appearance. I hope Bantu TV watakuwa ndani kuhakikisha kila kitu kiko sawa.
Sawa kabisa,
Kabisa.
Yes.
sijali. Ila inamaanisha katika hiyo tiketi moja shilingi 10,000 inaingia mimi na best friend wangu, si ndio? Au
Hapana. Yaani 20,000 utaingia wewe na best friend wako. Kwa sababu si unajua ukiwa na best friend wako unajua ni mtu wa thamani, so 20,000 sio kitu.
Okay.
Ni kitu easy tu.
Tiketi yetu tunazo basi hapo.
Ya Bantu wote wanazo tiketi zao ziko ready, si unajua media kubwa.
Asanteni sana.
Okay.
Mtazamaji wa Bantu TV, ulikuwa unaangalia Tamtam za Vijana na tulikuwa nasi kuanzia mwanzo tulipoanza na mada, ambapo leo tumeangalia namna nzuri ya kutumia mitandao ya kijamii na pia tukawa na wageni wetu Pizzo pamoja na marafiki zake.
Jana.
Tumeenjoy sana kuwa pamoja nao, na tulikuwa nasi watangazaji wako Lydia William pamoja na Husna Mtoto, bila kusahau mwenzetu Fauzia Mausud ambaye leo amepata dharura. Wiki ijayo tunaamini tutakuwa pamoja naye. Endelea kuangalia Bantu TV.
Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama bantu_tv na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.